Dozen Selection.
NICKSON GEORGE, mambo vipi?
Hi Buddha. Poa poa, naje brother?
Asa niko poa.
Does.
Mchakato, yeah, of course, Dozen Selection.
Naje brother?
Mchakato wa tuseme Super Nyota hujaanza leo wala juzi na wewe, au sio? Yeah. Umeshuhudia movements nyingi miaka mingi ukiwa unafanya. Tunakuwa tunafeli.
Tunakuwa sasa hivi. Niseme kwamba tunakuwa kwa sababu kipimo cha kukua kwanza unaangalia namna ambavyo watu wanajitokeza. Mradi wote ambao unaletwa kama unaona hauna matokeo chanya, ina maana kwamba huo mradi wako umefeli. Super Nyota inadhihirisha kabisa kwamba inakuwa, na ndio maana unaona kabisa community, watu wengi wanakujitokeza ili kuweza kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo kiukweli 100% tunakuwa. Yeah.
Divas wachache sana. What's happened?
Hiyo ni changamoto. Nakumbuka 2015 kama sio 16 ndio ilitupelekea kuweza kuileta Fiesta Super Diva kwa kipindi ile, kwa sababu tulikuwa tunataka tu motivate watoto wa kike waweze kujitokeza kwa wingi. Na hiyo umeona kwamba mpaka sasa hivi imekuwa inaleta ugumu, sijajua ni kwa nini. Na mimi wanasemaga sana wazazi, kuwasisitiza wazazi, kama una mtoto wako wa kike ambaye anaimba, ambaye ana kipaji chochote, tunaweza kwa uimbaji, please mwachie aende akakionyesha kipaji chake, kwa sababu kipaji ndo mtaji wa kwanza wa mwanadamu yoyote. Kwa hiyo kama unaona mtoto wako kike ana rap au anaimba, mwachie aonyeshe na vitu kama hivyo. Lakini pia watoto wa kike jiaminini kwamba mnaweza kuimba, mnaweza kufanya kitu kikubwa sana. Sawa sawa. Kwa hiyo hakikisheni mnapopata platform kama hizi, jitokezeni. Kivyo vyote vile jitokeze, kwa sababu huwezi kujua kwamba huu ndo mwanzo wako wa kuweza kuanza hatua mpya ya maisha yako na vitu kama hivyo. Yeah.
Wanasema Super Nyota is all about rappers too.
Sio kweli. Sio kweli. Super Nyota it's about kipaji, kinaweza kana cha mwimbaji ama cha rapper. Sema sisi wenyewe tunazidi kujifunza kwamba kuendelea kuestablish hii project iweze kukua zaidi, kuweza kuaccommodate wa vipaji vyote viwili, mtu anaye rap na mtu anayeimba, lakini ni ya wote wanaoimba na kurap.
Lakini historia inaonyesha kwamba rappers kidogo ndo wanapata priority, yani wanachaguliwa sana kuliko waimbaji. Ni kwamba waimbaji hawajitokezi au what?
Waimbaji ukiangalia wanajitokeza wengi, lakini tatizo la waimbaji ni moja. Kwanza unakuta kwamba kuna yale madhara ya mtindo wa muziki ambao una hit kipindi hiyo, unaathiri hadi watoto wa mtaani jinsi ambavyo wanaimba. Yaani kwamba kama kuna watu fulani wanaimba kama msanii fulani, unakuta kizazi kikubwa sana kinaimba vitu kama, which is hiyo inakuwa ni shida sana kuweza kumtafuta msanii mmoja ambaye ni unique na vitu kama hivyo. Inapofika time kwamba unaona kabisa kwamba huyu ni anaimba, either kwanza yuko mwenyewe, yani in terms of anaweza kawa ni zaidi ya kwa package moja, anaweza kawa anaimba zaidi lakini pia anapiga chombo sana. Huyu unaona kabisa ni msanii ambaye yuko tofauti na wengine, so you can take huyu au mtu mwingine na vitu kama hivyo. Yeah.
Did you think kwamba una deserve kupata award, kwamba umenyanyua career sana Tanzania?
Sitaki kujisifia kwamba hivi na deserve, lakini mara nyingi napenda watu waseme kwamba na deserve. So if the community see that I'm deserving that, it's okay and I'll be happy for it.
Kidogo natoka nje, au sio? You are a pastor.
Of course I'm a pastor. Yeah.
Hizo audition unazozifanya na kuhype kwenye Tigo Fiesta na nini ina relate na issue za Mungu?
Okay, hiyo ni mandip kidogo. Kwangu mimi naona hainiathiri kitu chochote kwa sababu Biblia iko wazi kabisa. Unajua Mungu angalii kile, angalii nje. Mungu anaangalia moyo wako. Ushirika wa mimi na Mungu ni moyoni mwangu. Kwa hiyo mimi najua namna ambavyo tuko na Mungu. We are okay, we are good on that. So chochote ambacho nakifanya, as long as I don't affect, sema tu watu tu wana namna ambavyo wamezoea, namna ambavyo wanatafsiri vitu, so they take like that. Lakini kwangu mimi it doesn't affect anything, man. Kabisa.
Kwa tuseme ni Pastor Hyperman.
Yeah, I can do that. I can hype. Kwa sababu hata, by the way, hata even in my church, I want to introduce session ya kuweza kurap, yani ya ku hype tu, just praising it. Yani we are praising by hyping na vitu kama hivyo. Yeah.
Be blessed bana pastor.
Umebarikiwa sana.
Dozen Selection.